Leo ndo ile siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kubwa sana kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba wanakutana na Ruvu Shooting, na itakumbukwa Simba mpaka hivi sasa kwenye VPL wakiwa katika msimamo nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa VPL, wamefungwa na timu mbili pekee ikiwa ni Tanzania Prison pamoja na maafande wa Ruvu Shooting. Sasa leo wanakutana na Ruvu Shooting katika mzunguko wa pili wa VPL kunako uwanja wa CCM Kirumba pale mkoani Mwanza, ambako Simba ilisafiri kuweza kuelekea pale kujipanga na kujiandaa na mchezo huo unaosubiriwa kwa hamu na pande zote mbili. Timu ya Ruvu Shooting imesema kwamba kinachowawezesha kushinda katika mechi ya mzunguko wa kwanza ndicho kitakachowaua tena wapinzani wa Simba watakapokutana uwanja hii leo Alhamis, ambako wanawania point tatu muhimu. Mafande hao pia wametumia ama walitua jijini Mwanza ikiwa ni juzi usiku, na leo watamenyana katika dimba la CCM Kirumba, huku pia wakijivunia rekodi ya kuwa miongoni mwa timu mbili zilizofunga Simba hadi sasa. Akizungumza wakati wa mazoezi hayo, pia kocha msaidizi wa timu hiyo Rajab Mohamed amesema kwamba maandalizi hayo yako vizuri na kwamba mbinu walizotumia katika mechi ya mzunguko wa kwanza ndizo zitakazotumika kunako mchezo wa leo Alhamis. Amesema kuhusu hali ya uwanja wa Kirumba hauna mabadiliko sana kama ulivyo wa Mabatini, kwamba mashabiki watarajie burudani nzuri, huku pia akibainisha kuwa Simba ni ile ile, haina mabadiliko makubwa ya kuwatisha. Tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunashinda na kuwapa burudani mashabiki na ile ya haina mabadiliko makubwa sana. Tunachojua ni ushindi. Wachezaji waliokuja nao wako fit, majeruhi wamebaki Dar es Salaam, amesema Mohamed ambaye alikuwa anazungumzia kuhusiana na hali halisi kuelekea kwenye mchezo huo, lakini pia matazamio ni kitu gani ambacho wanakitazamia kuelekea kwenye mchezo huo kama sehemu mojawapo ya mbinu, pamoja na nini watakachoingia nacho kwenye mchezo huo kama sehemu ya kuangamiza Simba kwa mara nyingine tena, huku Simba pia wakitaka kuvunja rekodi hiyo mbaya ambayo pia haikuwafurahisha wao kufungwa na Ruvu Shooting, lakini pia wakifahamu fika kabisa kwamba wanahitaji kupata matokeo kwa maana ya kuweza kupata matokeo kujiimarisha katika msimamo wa VPL ili kukimbilia ama kusogelea ubingwa kwa karibu zaidi. Simba wenyewe wako vizuri kama wanavyoeleza kwamba wako vizuri kuelekea kwenye mchezo huo. Kupitia kwa Selemani Matola, kocha msaidizi wa Simba, amesema kuwa wapo tayari kwa ajili ya mchezo huo wa leo, Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Ruvu Shooting. Simba itashuka uwanjani CCM Kirumba kusaka alama tatu mbele ya Ruvu Shooting inayonolewa na kocha mkuu Charles Mkwasa. Katika mchezo wa kwanza waliokutana uwanja wa Uhuru, ubao ulisoma Simba 0 Ruvu Shooting 1, na alikuwa ni Fulu Maganga ambaye pia aliwatungua mabingwa hao watetezi. Matola amesema wachezaji wapo tayari kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Ruvu Shooting na tunaamini kwamba utakuwa mgumu, ila tutapambana kupata pointi tatu. Kikubwa ni kuona kwamba tunaendelea kupata ushindi kwa kila mchezaji. Pia najua kwamba tunahitaji pointi tatu na hilo lipo wazi, amesema. Kwenye msimamo Simba yuko nafasi ya kwanza na pointi zake 64, inakutana Ruvu Shooting iliyoko nafasi ya 10 na pointi 37. Mchezo huo unatarajiwa kuwa ushindani mkubwa kwa timu zote mbili, zina hesabu tofauti kwa nyakati tofauti. Simba inahitaji kutetea ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Ruvu Shooting ipiga hesabu ya kumaliza ndani ya tano bora ya VPL. Hizi ni hesabu mbili tofauti, kwa maana pande zote zikiwa na hesabu tofauti tofauti, licha kwamba lengo ni moja katika Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba wakiwa na lengo la kunyakua ubingwa, lakini wengine wakiwa na lengo la kuweza kusalia katika wakati mzuri zaidi. Lakini yote kwa yote, watu wako kamili gado, kwa maana kikosi cha Simba kinachonolewa kocha mkuu Didi Gomes da Rosa kilitua jioni, ilikuwa ni Juni mosi 2021, kiliwasili jijini Mwanza kujiandaa na mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Ruvu Shooting, mchezo unaochezwa hii leo. Mchezo huo pia ambao unatarajiwa kupigwa mishale ya saa 10 hii leo Alhamisi tarehe 3 2021 katika uwanja wa CCM Kirumba uliopo jijini Mwanza. Kikosi hicho kilitua kikiwa na jumla ya wachezaji 21 pamoja na viongozi 12 wa timu hiyo, ikiwa ni pamoja na benchi zima la ufundi. Akizungumza mara baada ya kufika katika uwanja wa ndege Mwanza, meneja wa Simba Patrick Rweyemamu amesema kwamba wamejipanga vizuri kuhakikisha kwamba wanapata matokeo mazuri. Wachezaji 21 ambao tupo nao, hesabu ni kuona kwamba tunapita ushindi kwenye mchezo wetu ambao utakuwa na ushindani mkubwa. Kwenye msimamo, Simba iko nafasi ya kwanza, ina alama 64, inakutana na Ruvu Shooting yenye alama 37 ikiwa na nafasi ya 10. Hiyo ndio nayokujuza kwa maana ya taarifa kuhusiana na kile ambacho Kila kuchukua nafasi, lakini pia kubwa zaidi tukitazamia kuhusiana na uhalisia kuelekea kwenye mchezo huo ambao wanakosekana wachezaji kadhaa kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambao wenyewe pia wanafahamu fika kuwakosa wachezaji hao kwao ni muhimu zaidi kweli kama ungepatikana, lakini ndivyo dharura kuwakosa. John Raphael Bocco atakuwepo katika mchezo huo. Hii ni kutokana pia na baadhi ya wachezaji wanaokosekana akiwemo Clatous Chota Chama, lakini pia wanakosekana back kwa maana ya Joash Ochieng Onyango, nadhani ataendelea kukosekana kwenye mchezo huu ni kutokana na majeraha aliyokuwa ameyapata kwa siku za hivi karibuni, na hivyo pia atahitaji muda zaidi kuendelea kuwa fit ama kuendelea kujiimarisha na kuwa vizuri zaidi katika michezo inayofuata. Lakini yote kwa yote, mtazamo mkubwa wa kuelekea kwenye mchezo huu ni moja kati ya vitu ambavyo vinaleta mwamko mkubwa kutokana na kwamba Simba walifungwa mchezo wa kwanza, na hivyo pia nadhani watakuwa na la kujiuliza kwenye mchezo huu, kutazama ni kitu gani ambacho wanaweza kwenda kukifanya katika pambano hili ambalo linatarajiwa kuwa la nguvu ya vuta ni kuvute, kwa maana kwa pande zote mbili, kila timu pia ikitaka kuonesha undava, kwa maana naweza kufanya hichi na hili kuweza kuonesha hicho, manake ni mapambano dhidi ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa bin sawil, kulinganisha na yale ambayo yameweza kutokea na kuelekea kwenye pambano hili ambalo kila mmoja naye anakuwa analisubiri kwa hamu kubwa kuweza kuona ni kitu gani ambacho timu zote hizi mbili zinaweza kuofa watu wa soka kuelekea kwenye mchezo wenyewe husika. Lakini yote kwa yote pia ikitazamiwa kuweza kuwa mambo ya kwenda vizuri sana. Kwa wachezaji wengine ambao wanaweza wakatumika hii leo wako kina Said bin Demla ambao na wenyewe wapo sehemu ya mchezo huu ama sehemu ya karibu ya mchezo huu, na hivyo mambo huenda akaenda vizuri zaidi. Kikosi cha Simba chenyewe kinaeleza kwamba wako tayari kuhakikisha kwamba kila kitu kitakwenda sawa bin sawili. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Unaweza pia ukaniandikia moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo unaopigwa saa 10 za jioni kutoka uwanja wa CCM Kirumba, ikitazamiwa na uwanja huu utakuwa ni unatumika kama uwanja wa nyumbani wa Ruvu Shooting mara baada ya kuomba kufanya hivyo, na hivyo ndivyo alivyokubaliwa. Na mara baada ya hapo utafahamu Simba nao michezo mingine kadhaa kabla ya kuelekea kwenye mchezo wa tani ujadi Simba na Yanga ambao utapigwa kunako mwezi ujao, na ni mchezo ambao unatazamiwa pia kwa maana ya huu wa Ruvu Shooting. Simba wakiendapo kama watashinda michezo yao mitatu, manake watakuwa wanajihakikishia mazingira ya kuweza kutangaza ubingwa kabla ya kumaliza michezo ya VPL. Hilo ndilo ambalo linatazamiwa kwa kiasi kikubwa, na kama itakuwa hivyo, manake siku ya watani wa jadi Young Africans kwa mujibu wa kanuni na taratibu mbalimbali watatakiwa kuweza kupiga ile guard of honor, kwa maana ya kuweza kupigia makofi na heshima ya bingwa.